Orodha ya wachezaji ambao wameweza kuibwa kwenye kikosi cha Simba, yani target kubwa ilikuwa ni klabu ya Simba kuweza kuwanasa wachezaji hawa. Mchezaji wa kwanza ni kutokea Six Function kwenye ligi ya Tunisia na ni moja kati ya klabu ambazo tayari zilikuwa zimeshakutana na klabu ya Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na ilikuwa ni rahisi sana kwa mchezaji huyu Moussa Balla Conte ambaye kwa asilimia kubwa tulikuwa tunajua na tunaamini kwamba atashuka na kwenda kwenye klabu ya Simba, lakini kama kawaida, yani panapokuwa na mchezaji mzuri basi dabi ya Kariakoo imekuwa ikiendelea kwenye swala zima la kuweza kusajili. Yani kwa Simba na Yanga kuibiana wachezaji sio jambo ambalo linaendelea kuwashangaza watu. Kwa hiyo kwa Moussa Balla Conte ambaye nafikiri kila mmoja alikuwa anajiuliza atatua wapi na ataenda wapi, lakini cha ajabu tayari ni moja kati ya wachezaji ambao wameibwa katika kinyang'anyiro hicho cha kuweza kumsaka mchezaji bora wa kuweza kucheza naye kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo katika orodha ya wachezaji ambao tuna imani tutakopo nao na tayari amesha saini mkataba wa miaka 2 kwenye klabu ya Dar Young African. Ni moja kati ya update ambayo tuko nayo na ni rasmi kabisa. Na mchezaji mwingine ni Celestine Ecua ambaye tayari amesha kiwasha kwenye klabu ya Zoman FC ambayo nafikiri kwa hivi sasa ndani ya moja ya kikosi cha timu ya taifa cha Ivory Coast, na ni moja kati ya vijana ambao wana miaka 23 na ni moja ya falsafa ambayo inaweza ikazidi kuwasaidia kwenye kikosi cha wananchi kupata wachezaji wenye experience, wenye talent, lakini pia wenye umri ambao tunasema kwamba ni damu changa. Kwa hiyo kwenye orodha ya wachezaji hawa wawili wote walikuwa wanatakiwa kwenye klabu ya Simba na hili linafahamika, lakini pale ambapo Simba ametia maguu basi Yanga na yeye ameweza kutia maguu. Kwa hiyo inafikia wakati ni kwamba ni chaguo tu la mchezaji, na mchezaji kama Celestine Ecua ambaye pia ameshakiwasha kwenye klabu ya ASEC Mimosas, ni rahisi sana kwenda kwenye klabu ya Yanga, ni kwa sababu tayari Stephane Aziz Ki, lakini pia na wachezaji wengine kina Pacome Peodoh Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula wameshaenda kwenye klabu ya Yanga, na imeonekana kabisa dhahiri shairi wachezaji wa ASEC Mimosas wamekuwa wakivutiwa sana na klabu ya Yanga, na hata pia timu yenyewe imekuwa ikifanya biashara sana na klabu ya wananchi. Hivyo kwa klabu ya Simba ndo maana imekuwa ni pata potea. Sema cha msingi zaidi, tukutane kwenye idara ya midfield comment section. Hii ni Hatuboi Media.